RM, weaknesses kama hivyo zinavyoanza. Issue serious, Liwale imefungiwa, site foreman sio mhandisi sio nini, siku zinaenda. Naona kama hamna userious hapa.
Lakini na mheshimiwa, kuna nini watu wangu wako hapa. Kuna engineer yuko hapa, kuna technician yuko hapa.
Lakini upande wa mkandarasi conditions zinatakaje?
Watu wangu. Kuna site foreman, kuna engineer.
Conditions Ehe. Si engineer yuko wapi?
Ndio anasema kwamba yuko njiani anakuja.
Sasa yuko njiani, sisi tumetoka Dodoma kwa ajili ya hili jambo. Mheshimiwa Rais ametoa helikopta tuwahi, alafu mkandarasi ambaye tumempa kazi yeye yuko Dar es Salaam.
Alikuwepo, alitoka kama siku 3 zilizopita.
Kwa nini atoke na wakati anajua Liwale imefungwa, wananchi hawana mawasiliano na sehemu nyingine ya nchi? Ala, muona ona liko sawa kwa userious wa jambo hili linavyotuhangaisha. Pamoja na wewe kuwa na watu wako, lakini mkandarasi anatakiwa awe na timu ambayo inajua inachokifanya. Wewe umesomea nini?
Falsafa.
Eh?
Philosophy.
Sasa philosophy na ukandarasi wapi na wapi? Na wewe ndo foreman.
Kuna mainjinia wangapi wako hapa?
Hapa kutoka TANROADS au wa kampuni.
Wa kwako, wa kwako.
Wako.
Kwa muda huu bado hajafika.
Hakuna mtu.
Ndio.
Ndio aliyetoka.
Ndio.
Kwa hapa anatumika
Kwa hiyo huyu anayekuja ni huyu aliyetoka.
Kwa muda ndio.
Kwa hiyo watu wetu wa TANROADS ndio wanafanya kazi yenu. Alafu sisi tunawalipa hela ya serikali, sio?
Huwa wanakuwepo.
Eh?
Huwa wanakuwepo. Huwa
Huo wanakuwepo lini? Lale mwakujua kwamba sisi tumetoka Dodoma kwa ajili ya hili, na wananchi kule vyakula vinapanda bei kwa sababu hamna mawasiliano ya.
Mafuta lita 7,000 mheshimiwa. Petroli lita moja 7,000.
7,000 ni kazi sana.
Imagine.
Wewe umesoma philosophy, unajua mambo ya Plato, Aristotle, Immanuel Kant, John Locke. Sasa wanakusaidia nini hapa kwenye barabara?
wanafanya analysis
Analysis gani?
za kitu gani ambacho kinatakiwa kiende vizuri.
Philosophy inakusaidia kufanya analysis hapa?
Hata karabati ikikaa vibaya hawezi kujua kwamba hili limekaa yenyewe.
Hapa Plato atakusaidia nini na Aristotle kwenye kujua ratio ya simenti na kokoto katika kumwaga zege? Makandarasi wamekosa ma site foreman ambao wana ujuzi angalau hata kama ni technician na ABCs za mambo wanayosimamia.
Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa bahati mbaya najua hawa mainjinia.
Yaani wananchi ndio tunatoa ushauri kuweka mapila. Mainjinia wanasema mwage udongo kwenye maji, wananchi ndio tunatoa ushauri wazamishe mapila waweke udongo juu. Mainjinia wapo, site hamna. Jamaa huyu hajui kitu, tunamwambia bro, hapo weka mapila ndio uweke udongo juu. Wananchi ndio tunasema hivyo. Alafu nyinyi ndio mnatoa hela kutengeneza barabara. Kweli Mheshimiwa Waziri huyo? Eh? Kweli?
Foreman ni mwana falsafa.
Sawa.
Foreman arudi ofisini akafanye kazi nyingine. Hapa tuletewe mainjinia, qualified engineers. Haiwezekani.
Yaani regional manager nimekufikiria tofauti sana kwa hali niliyoikuta hapa. Yaani kwa namna ambavyo userious wa jambo ulivyo, nitegemea wewe kwa sababu ni mtaaluma, ni regional manager ambaye ni mzoefu. Umekuwa regional manager mikoa mingine kabla ya hapa Lindi. Lakini kukuta hali hii ya uzembe, huyu ndo tunamtegemea na ni mwanafalsafa, sio mhandisi, sio nani. Serikali yote tumekuja mkoa ya wizara, lakini wewe kama ambaye unasimamia mkoa, hali ni ya namna hii. Wewe turudi wote Dodoma. Umesikia regional manager? Nitatafuta mtu mwingine wa kusimamia hii kazi.
Safi sana mheshimiwa, tumefurahi hilo jambo. Safi sana.
Hatuwezi kuchezea nani utekelezaji wa ilani kwa namna hii.
Yaani huyo kaonekana leo hapa kwa sababu unakuja.
Huyu ndo wa kusimamia nani? Ndo wa kusimamia nani mradi?
Hatujawahi kumuona huyo. Toka mambo yameanza, tunavuka maji shingoni
Hajawahi kufika hapa mheshimiwa.
Wewe paki twende wote Dodoma.
hatuja.
Mipango tumemwingizia kwenye akaunti, anakula vidali, watu wanateseka hapa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutatafuta mtu mwingine wa kusimamia hii kazi.
Leo kasikia mnakuja, mashine zimewashwa kila kitu.
Wale ambao nimekuja nao wajitokeze.
Yaani hapa huku mwanambungu hawezi.
Nani ambaye amekuja kutoka wizarani na TANROADS?
Anakaa ofisini ndo anaagiza watu.
Watu wa TANROADS. Eh?
Nipo na wengine wapo.
Yuko? Kaimisha mtu wa kusimamia hii kazi. Regional manager ataenda naye, tumpe majukumu mengine kule Dodoma. Hebu jipangeni, usipojipanga na kuacha wewe hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba tujipange serious, hii ni operation.
Sawa.
Sawa.
Asante.